بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, tumefika katika madarasa haya ya kitabu hiki cha Al-Muqaddima Al-Hadramia, katika mlango wa tahara ama katika kitabu cha tahara, katika fasli ambayo sasa shekhe atazungumzia maji ambayo ni makruhu kutumia. Sasa ona, tulianza kwanza maji gani weweza kutawadhia, kisha sasa tuingia katika maji ambayo ni makruhu kutumia katika kutawadha na kuoga na nini. Sawa? Ya, faslu. Soma. Faslun
Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema Sheikh rahimahullah, faslun fil ma'il makruh yukrahu shadidul sukhunati wa shadidul burudati wal mushammasu fi
fi jihati
jihatin harratin fi
fi ina'in
ina'in muntabi fi badani duna thawbin watazulu
bitabridi.
bitabrid.
Naam. Asema Sheikh Bafadhl, Mungu amrehemu. Faslun, hiki ni kigawanyo atakachozungumzia maji ambayo ni makruh kutumia. Na makruh maana yake, fikiri tushataja mara mbili au tatu hivi. Hukumu za kisheria waweza kusema ni kama tano, sawa, zinazofungamana na mtu aliyobalighi ni tano. Kwanza ni wajibu ama faradhi, yani kitu cha lazima, wajibu ama faradhi, hiyo ni lazima. Maana yake ukifanya wapata thawabu, ukiwacha wapata dhambi. Hicho ni kitu cha lazima. Kisha ya pili ni sunna. Ni nini? Sunna ama mandub. Mara nyingine utaona mandub, sunna, zote hizi neno moja ama maana moja. Sunna ni kitu ambacho kinapendekeza, kwa lugha yetu tunasema inapendekezwa. Maana kupendekezwa ni kwa ukifanya wapata nini? Thawabu, lakini ukiwacha hakuna dhambi. Sawa? Kisha ya tatu ni mubaha. Mubaha ni kitu utasema kama kati na kati, ukifanya upate thawabu, ukiwacha upate dhambi. Ukifanya upate thawabu wala dhambi, ukiwacha upate thawabu wala dhambi. Hiyo ndio mubaha. Kisha ya nne ni makruh. Ndio hii sasa tuzungumzia hapa. Makruh sisi kwa Kiswahili, fikiri Amiri atatuhakikishia hapa. Kwa Kiswahili kusema huyu ana makuruhu, maana yake
Yani ile
ana mambo ya kukerakera ama kuchukiza chukiza, si mazuri.
yani kama kukerakera kidogo si mazuri yani.
Kwa hivyo makuruhu kikawaida tu ni jambo linalochukiza, lakini hapa kisheria ni jambo ambalo ukilifanya hupati dhambi, hupati, lakini ukiliwacha kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu basi upata thawabu. Angalia, subhanallah. Waweza kuwa kuna makruhu wajua, mfano katika kuhidhi haja yako kwa kusimama makruhu, basi ukasema mimi nakidhi kwa kuketi, lakini kwa nia ya kumtii Allah jalla jalaluhu, wapata thawabu zako. Subhanallah. Kisha mwisho ni haramu. Haramu ni jambo ambalo hufai kulifanya, maana yake ukilifanya upata dhambi, ukiliwacha upata Thawabu ukiliwacha lakini ukiliwacha kwa nia kumtii Allah jalla jalalu wapata thawabu. Yani mfano kuna mtu hajui story ya kulewa, hajui kabisa story ya kulewa, asiwahi kabisa kufikiria kulewa, yupata thawabu kwa kuacha? La, manake yeye amewacha ile kwa ajili hajui, ndio hapati dhambi, lakini pia tumwambia hapati thawabu za kuacha. Lakini la, Muislamu inavyofaa ni Muislamu aweke nia ya kuacha dhambi zote. Kila tukiamka asubuhi tunaweka nia, ndio bora. Manake tena ukiweza kuzitaja zile dhambi moja kwa moja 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 hivi pata thawabu zaidi. Yani manake we umewacha huku umekusudia kumtii nani? Unajua kuna watu wanaacha, mfano wanaacha kuiba kwa ajili wanakirihi kwa moyo. Nakwambia sawa, ni jambo zuri naye, lakini si kama yule anayewacha akisema mimi naacha kwa ajili ya nani? Allah jalla jalal. Tofauti, sio? Naam. Sasa hapa tuzungumzia mambo ambayo maji ambayo ukiyatumia hupati dhambi. Hupati, lakini ni bora uyawache. Ukiwacha kwa ajili ya kumtii Allah jalla jalalu wapata thawabu. Ndio akwambia hapo. Faslun yukrahu shadidu sukhunati wa shadidu alburuda. Yukrahu.
Hapa naomba hii, yani nisongeshe hapo kwa sababu ya kuandika, maana kitabu hiki.
Naam. Sasa asema shekhe, yukrahu shadidu sukhunati, ni makuruhu ama inakirihisha maji ambayo ni moto sana. Shadidu sukhuna, yaliyo moto sana sana sana. Ndio maana yukrahu as-sukhuna.
Shadidu sakuna, sukuna moto
As-sukhuna ndio moto. Sasa shadidi yani ni sana.
sana
Sawa. Yukrahu shadidu sukhunati wa shadidu alburuda, na pia baridi kali, yani moto kali, maji ambayo ni moto kali na maji ambayo ni baridi sana, zote hizo pia ni makruh.
sana.
Na umakruhu wake
Makruhu kuoga ama makruhu kutawadha?
kutawadha, kutumia kwa namna yoyote, tawadha, kuoga, sawa, ni makruh. Na umakruhu wake ni wa kisheria na pia ni wa kitiba. Umakuruhu huu, yani mtu aweze kusema umakuruhu wa kutumia maji moto ni wa kitiba peke yake, yani ni upande wa kisiha yako, tutakwambia la, ni upande wa kisheria na ni upande wa kitiba pia. Sababu gani maji ni makuruhu? Wanakuambia maulama, wanasema sababu ni mbili. Ukitumia wewe unasikia maumivu ama husikii? Yani kuna kujiumiza, ndio huo upande wa kitiba. Kisha sababu ya pili wanakuambia inakuzuia wewe usirefushe udhu. Sisi tunajua kurefusha udhu ni nini? Kupitisha udhu ni nini? Sunna. Ukiwa utaona mkono sunna utaona paka hapa. Sasa ikiwa maji ni moto utaona wataka tu ile faraha. Sasa kwa hizi sababu mbili tutakwambia ni makruh. Tena ni makruh kisheria na ni makruh pia kitiba. Asema Sheikh, yukrah shadidu sukhunati, ni makruhu maji ambayo ni moto sana, wa shadidu alburuda, na maji ambayo ni baridi sana. La ilaha illallah. Sawa. Na ikiwa maji ni baridi ya kawaida, hapa tumesema moto sana, sio? Na baridi sana. Maji ya kawaida hana maneno. Yaani ni baridi lakini si baridi sana. Ni moto lakini si moto. Haina neno, si makruh. Maana yake ile illa ama ile sababu ya umakruh imefanya nini? Imepotea. Maji yakiwa moto kidogo utaweza kufikisha paka huko, utaweza kufikisha paka. Yakiwa baridi kidogo pia unaweza kufanya nini? Kurefusha kwenye udhu. Kwenda morongo. Kwa hivyo lengo ama sababu ya umakruhu ni kuwa inakuzuia wewe kutotawadha kikamilifu. Sawa. Yani zile sunna hutozifanya. Utaona mtu badala ya kutawadha mara tatu atawadha mara moja tu. Kwa maji baridi sana. Sawa. Na huu makruhu huu unabaki ikiwa mtu hapati maji mengine. Umakruhu, yani haya maji ni makruhu ikiwa mtu atapata, afwan, ikiwa mtu atapata maji mengine. Yani kuna maji hapa yamechomwa sana, ama kuna maji baridi sana, kisha wakati huo kuna maji mengine ya kawaida, pale ndo tutakwambia kutumia haya nini ni makruhu. Lakini la, hakuna maji mengine, wewe maji yaliyoko ni haya yalo moto sana, hayo ndo maji peke yake ulionayo. Kwambia pale sasa hauna njia nyingine, sio? Basi si makruhu tena. Si nini? Si makruhu tena, isipokuwa ikiwa una hakika itakuletea madhara.
Isipokuwa ikiwa una hakika itafanya nini? Itakuletea madhara. Lau utakuwa na uhakika kwa haya maji bwana, mimi nikitumia yataniletea madhara, hata kama hayo maji ndiyo ulionayo peke yake, hufai kuyatumia. Utafanya nini?
Yaani hufai kuwatumia, si ndio?
Mimi nina maji ndoo moja, lakini moto sana, najua nikitumia nitapata madhara mimi. Sasa nafaa kufanya nini?
Na maji ni hayo hayo, hakuna mengine.
Hakuna mengine,
Hiyo kama
itabidi utayamam. Soma kule kutayamam, miongoni mwa sababu za kutayamam ni kuogopea kutumia maji, sio nzuri kabisa.
madhara.
Haya, asema Sheikh, yukrahu shadidu sukhunati wa shadidu alburudati wal mushammasu. Wal mushammasu, nini hiyo mushammas? Nini hiyo mushammas? Mushammas ni maji yaloathirika na jua kutoka kwenye shams. Shamsi ni jua. Shamsi si ni jua, sote tunajua, sio? Sasa mushammas ni maji ambayo yameathirika na jua mpaka kuna, utasema kama ile ndoo iliyoko ama ile chombo ambacho kimebeba yale maji, kuna vi particle kidogo vimefanya nini? Vimetoka, vimeingiana na maji. Sasa maji yakiathirika na ile, hata utaona mara nyingine yale maji ukiangalia hivi kwa juu unaona kama kuna kilea, ndio.
Ile
Kuna kama kijirangi fulani hivi kama cha shiny shiny hivi. Pale sasa ushaumia. Tumeelewana?
haufai kutumia.
Makruhu. Sasa tuko kwenye makruhu jamani. Kwenye makruhu, sawa? Asema shekhe wal mushammas, lakini mushammas haya yana masharti takriban 9. Haya maji ambayo ni mushammas, yani haya maji ambayo yameathirika na jua mpaka yawe ni makruhu kutumia, yana masharti takriban masharti 9. Baadhi ya masharti ameyataja hapa yeye. Baadhi ya masharti ameyataja, lakini sisi tutamaliza ibara kwa Kiswahili kisha tutaanza kuyataja masharti pamoja na haya aliyoyataja yeye. Sawa? Weza kusema hapo masharti yanayofanya maji yaloathirika na jua kuwa makruhu. Sawa? La ilaha illallah. Sawa. Asema shekhe hapa wal mushammas, yani ni maji ambayo ni mushammas pia ni makruhu. Wakati gani? Anasema fi jihatin harra, katika sehemu ama nchi ama sehemu. Jiha kawaida ni upande. Jiha maana yake ni upande kilugha, lakini hapa amekusudia sehemu ama mji. Fi jihatin harra, katika mji wa joto. Har ni joto pia.
Jihati har.
Fi jihatin harra, katika mji wa joto. Fi ina'in muntabi', fi ina'in muntabi', katika chombo cha kupigwa pigwa, katika chombo cha kupigwa pigwa. Chombo cha kupigwa pigwa yani maana yake nini? Ni chombo ambacho kawaida kikitengezwa kina pigwa pigwa kama sufuria, yani ima chombo cha chuma ama chombo cha aluminium hivi, ushaelewa? Fi ina'in muntabi', katika chombo ambacho huwa kutengezwa kwake kinafanya nini? Kwa kupigwa pigwa. Kisha fi badanin duna thawbin, fi badanin duna thawbin, katika mwili, katika mwili. Tutaeleza hizo zote inshallah. Sasa hii tunafasiri tu, yani kama translation kisha sema fi badanin, katika mwili, yani yale maji ukitumia katika nini? Katika duna thawbin, sio katika nini? Sio katika nguo. Yani wewe yale maji ukitumia katika nguo hayana neno. Sawa? Watazulu bitabridi, watazulu bitabridi, na ule umakuruhu unaondoka wakati gani? Bitabridi, yale maji yakipata ubaridi. Kawaida yale maji yakiathirika na jua, maana yake yatakuwa nini kidogo? Yatakuwa moto. Sasa yakija yakipata ubaridi, basi ule umakuruhu unafanya nini? Unaondoka. Sawa? Sasa hapa kuna masharti mingi ametaja. Masharti mingi yamefanya nini? Ametaja. Kwa hiyo tutaeleza na kuna mingine hajataja. Allah yu'in. Haya. Asema Sheikh rahimahullah, yukrahu wal mushammasu fi jihatin haratin fi ina'in muntabi'. Wacha sisi haya masharti tuyataje haraka haraka. Sharti ya kwanza ni yale maji. Sisi tumesema maji ambayo yameathirika na jua. Sharti ya kwanza iwe kweli athari iko.
Yani sio tu ati yamechapwa na jua, yamepigwa na jua kisha basi, la, lazima athari iwe iko. Yani unajua mushammas, asli ya neno mushammas ni kuwa ni maji yaliyopigwa na nini? Na jua. Sawa. Kwa hivyo ukisema wal mushammas, yani na maji ambayo ni mushammas ni makruhu. Mtu anaweza kusema hata kama hayajaathiri. Tukwambia la, sharti ya kwanza mpaka yawe yameathirika. Yani yameathirika mpaka kuna baadhi ya ile chombo imetoka toka.
Na ile ishara.
Vitu vidogo vidogo vile vya kile chombo kimefanya nini? Vimetoka toka. Sawa? Kisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ule umakuruhu ni wakati hali ya kuwa athari bado twaiona. Yani bado athari iko. Manake mara nyingine yanaweza kuketi mpaka ile athari ifanye nini? Iondoke. Basi athari ikiwa bado iko ndio umakruhu uko. Tuko pamoja?
Tuko katika hiyo masharti 9.
Tuko hayo masharti 9 sasa.
Sasa haya
La kwanza ni kuwe na athari.
kwa hivyo hii masharti hii ambayo ilikuwa tunasema katika maji mji wa moto wa joto.
Mji wa joto. Hii pia ni katika masharti, ndio nikakwambia yeye shekhe hapa kwenye kitabu ametaja kidogo.
Taja haya kidogo
Sasa sisi tutaongeza. Sawa? Haya, useme iwe ni katika hali, yani iwe imeathirika kweli, najua.
mpaka
Iwe imeathirika.
athari ionekane
Mpaka iwe imeathirika.
mpaka
Mpaka iwe si kubadilika rangi. Huwa ni yani wewe ukiangalia ile ndoo juu pale utaona kama kuna kitu kimezidi.
sawa
Haya, kisha umakuruhu pia ni wakati wa athari. Yani ile athari ikiondoka hakuna umakuruhu. Kwa hivyo wakati wa athari. Sawa. Kisha nyingine umakuruhu hapa ni kwa mtu ambaye yuko hai peke yake. Yaani vipi mtu yuko hai? Wewe kutumia na ukiwa hai ndio nini? Ndio makruhu. Lakini ikiwa utatumia yale maji kumuosha maiti si makruhu. Tumeelewana hapo? Lazima uwe uko hai. Haya, lazima iwe pia chombo ni hiki chenye kupigwa, na hii ushaandika. Katika chombo kama chuma, yani chombo ambacho hutengenezwa kwa kupiga, material yake imma ni chuma ama aluminium. Sawa? Isipokuwa dhahabu na fedha haziingia. Manake dhahabu na fedha, vyombo ambavyo vinatengenezwa na dhahabu na fedha huwa vinapigwa vipi? Vinatengenezwa vipi? Kwa kugonga gonga, sio?
gongo gongo
Kwa kugonga gonga. Lakini maulama wanasema chombo cha dhahabu na chombo cha fedha ni safi sana mpaka huwa haiathiriki hata kama maji ukiyaweka pale haitoki, particles hazitoki. Basi wanasema vyombo ya dhahabu na fedha haina umakruh hapa, ingawa tutakuja kusoma baadaye kuwa hufai aslan kutumia vyombo vya dhahabu na fedha kunywa maji. Tutakuja kusoma baadaye. Sawa eh? Haya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sharti nyingine ni iwe ni wakati wa joto. Sio tu kuwa ni mji wa joto, bali zaidi iwe pia wakati wa,
joto
tumeelewa pamoja leo. Yaani maana yake inaweza kuwa mfano hapa Mombasa ni mji wa joto ama si mji wa joto?
ya joto
Lakini kuna msimu labda kuna kijibari, tukaweka maji nje yakaathirika na jua, lakini ni msimu wa baridi, hukumu yake ni si makruh. Kwa ajili si msimu wa, tuko pamoja? Amiri, vipi mwana?
sina shida.
Haya, kisha asema bibadanin, kwa iwe kwa mwili. Kwa wapi mwenye kutumia kwenye mwili? Hii pia umeandika, sio? La ilaha illallah.
Hiyo sijaandika.
Umeandika mwisho. Iwe haujaandika, sawa. Yaani iwe yale matumizi ametumia kwa mwili wake, kutawadha au kuoga, sio kwenye nguo. Isipokuwa ikiwa ataosha ile nguo kisha pale pale atafanya nini? Ataivaa. Mfano ameosha nguo pale pale, yeye ana lengo la kuivaa, atamwambia hapo ni makruh sasa. Umeelewa? Asli ni kwa makruh uko katika kutumia yale maji kwenye mwili, lakini kutumia kwenye nguo haina neno. Lakini lau yeye atatumia yale maji kwenye nguo kisha ile nguo pale pale afanye nini? Aivae bado ikiwa maji tutamwambia pia pale ni makruh. Sawa? Umakuruhu ni kutumia kwenye nguo, kwenye mwili.
Yaani hiyo mguu umeshika ganzi vibaya sana.
Sawa? Makruhu kwenye mwili, si kwenye nini. Haya, pia iwe ile sehemu ni sehemu ya joto. Hiyo nafikiri ushaandika, sio? Maana ilikuwa kwenye mati. Iwe ni sehemu ya nini? Sehemu ya joto. Haya, pia Umakruhu inakuwa wakati hakuna maji mengi. Yani umakruhu hapa ni useme kupatikane maji mengine. Yani sharti ya makruhu ni iwe kunapatikana maji, ama ikiwa hakupatikani maji mengine basi hakuna, si tulishasema hiyo. Sawa. Haya. Kisha mwisho, asiogope madhara. Sharti ya kuwa haya maji ni makruhu ni asiogope, manake akiogopa madhara hukumu yake inakuwa nini? Haramu. Umeelewa sasa? Kwa hivyo hayo ndio hukumu ya maji haya ambayo yameathirika na jua. Sawa? Haya. Asema shekhe, watazulu bitabridi. Watazulu bitabridi. Na ule umakruhu unapotea kwa nini? Yale maji yakishakuwa baridi. Sawa. Kuna maji mengine ambayo ni makruhu, yeye shekhe hajataja. Ni maji ambayo yani utasema yako katika miji ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia. Kuna baadhi ya miji, mfano watu wa Ad. Mfano watu wa Ad. Wale watu waliotangulia, wale wakorofi wale. Mwenyezi Mungu hapendi ile miji yao. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara kutoka na maswahaba zake, kama sijakosea nafikiri vita vya Tabuki ndio maana ndio walikwenda mbali, wakipita sehemu zile Bwana Mtume akasema tukipita hapa tusiwe tupita kwa furaha, tunapita tukichukua ibra, tukichukua mafunzo.
Yani
Naam, haraka haraka twende twende. Siku hizi tumepotezwa yani njia sisi, hata Waislamu utaona watu wenda kule kama tourists, wenda ziara sehemu kama zile, sehemu kama zile.
Mahali kwa sehemu gani kwani mahali?
Hata sijui sasa iko mimi nimeghafilika.
Kuna miji kweli huko ustadh?
Ha?
Kuna watu wanaishi huko sahi. Na penye kumechukiwa namna hiyo na watu bado wanakaa.
Yani watu sisi si Waislamu, sio wao wanajali cha Mungu. Almuhim sasa la ilaha illallah, maulama watuambia basi kutumia maji katika sehemu kama zile makruh, maana zile sehemu Mungu anafanya nini? Anachukia maji ya pale. Kuna visima vya pale. Bwana Mtume aliashiria katika hadithi akitanabahisha watu kuwa watu wasitumie maji ya pale, maana ni maji katika ardhi ambazo Mwenyezi Mungu amechukia watu wake.
Yaani hata kutumia yani Muislamu yote, yani Muislamu yani pengine kupita atumie haipaswi.
Ni makruhu, hatujasema ni haramu jamani, ni makruhu. Na ikiwa hana maji mengine, tumesema makruhu unafanya nini?
Yani haifai.
Toka.
Unatoka. Sawa, bora bwana hauna maji mengine, bora basi utumie yale mengine. Sawa. Naam. Kisha asema Shekhe, faslun fil ma'il musta'mal. Sasa hapa fasli hii ni kiganyo hiki atazungumzia maji ambayo yametumika, maji ambayo yametumika kutahirisha sehemu nyingine. Yaani tuko hapo, sio faslun.
Mbona sioni?
Faslun. Haina neno. Ile ni unwani tu kwako, hakuna, haina neno. Tutasoma inshallah. Basi tukome hapa. Tukome hapa, haina neno. Maana tukianza hii hatutaweza kuimaliza leo. Hatutaweza kumaliza. Alafu pia naona
Tafuta hiyo.
Sawa.
sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.